Mvua, mtazamaji, inaendelea kuongezeka pakubwa katika maeneo mengi ya nchi hususan nyakati za alasiri. Karibu ni kujuze kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marko. Maeneo ya magharibi, maeneo ya Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi leo usiku. Maeneo ya Nairobi, maeneo ya kati na maeneo ya mashariki kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache. Kesho asubuhi tutaamkia vipindi vya jua katika maeneo mengi ya nchi, maeneo ya kaskazini mashariki, maeneo ya Mandera, Garissa, Wajir na Isiolo na viunga vyake, hadi katika maeneo ya Nairobi na maeneo ya kati na pia mwambao wa pwani. Nyakati za alasiri ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea katika maeneo ya kaskazini mashariki na maeneo ya ziwa Turkana, lakini maeneo ya Kisii, Kericho, Kisumu, Kakamega, Nakuru na viunga vyake kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya Nyeri na maeneo ya Nairobi na viunga vyake kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache. Mwambao wa pwani kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu. Tuangazie viwango vya joto ambapo joto litafikia nyuzi 39 katika maeneo ya Mandera. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 28 na nyuzi 14. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa. Uwe na usiku mtulivu.